بارئ الخلائق أجمعين، الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى، تبارك ربنا وتعالى. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين المكرمين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى أصحابه المنتجبين الذين بذلوا مهجهم دون الإسلام فجزاهم الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. ويقول أيضا: إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ويقول أيضا: يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. روي عن المعصوم أنه داووا مرضاكم بالصدقة. صدق الله العلي العظيم وصدق المعصوم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، ولقد فاز المتقون. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako masala nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad faza almuttaqun, na hakika wacha Mungu ndio waliofaulu. Wacha Mungu ndio waliopata ufaulu mkubwa. Ndugu zangu, tukiwa katika Ijumaa ya mwezi wa Dhulqada, ambapo mwezi unaokuja itakuwa ni Dhulhijja, ni katika miezi mitakatifu sana, miezi bora sana. Katika Ijumaa ya leo tunapendelea kueleza masail kuhusiana na masala ya kijamii muhimu sana inayoenda kwa anwani ya as-sadaka. Sadaka. Anwani ya hutuba yetu na maongezi yetu ya leo itakuwa ni as-sadaqatu wa atharuha ar-ruhiyya wal-madiyya.
Sadaka na athari zake za kiroho, athari zake za kimalezi, athari zake za tazkiyatun nafs, athari zake katika uchamungu na kumtengeneza mwanadamu, lakini pia sadaka na athari zake za kimada. Unapotoa sadaka, zipo athari za kiroho unazipata, kama ilivyo pia zipo athari za kiuchumi na kimaendeleo ya uchumi unazipata. Hii ndio anwani tunapenda kuiongelea kwa leo insha Allah. Miongoni mwa sababu za kwamba kwa nini tuongelee sadaka, kwa nini tuzungumze kuhusu sadaka, miongoni mwa sababu ni umuhimu wa sadaka katika jamii, kama tutakavyoona kwenye ayat na riwayati kutoka kwa maasumi. Lakini miongoni mwa sababu zingine ni kwamba jamii zetu zimesahau suala la sadaka. Utaona jamii zetu mara nyingi masala ya sadaka tuko nyuma sana. Ukiangalia misikiti ya baadhi ya jamaa zetu, baadhi ya ndugu zetu, utaona kwamba kila muda wakipitisha ima kapu au kofia au chochote, na wakichukua sadaka kutoka waumini. Na katika utoaji wa sadaka wakatoa chochote walichokuwa nacho, hata kama ni shilingi 100 akaitoa. Na mwingine ambaye hana hata shilingi 100 basi akatoa kitu, mimi nitatoa kitu fulani. Lakini ukija katika jamii zetu, maal asafi shadid, tupo nyuma katika masala ya utoaji wa sadaka. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia haya ambayo tutayaeleza leo ajalie iwe ni chachu ya jamii zetu kuzinduka katika masala nzima ya sadaka na kuimarika katika masala nzima ya sadaka. Unapoisoma Qur'ani tukufu ikiongelea swala zima la sadaka, utaona zipo ayati nyingi ambazo zinajikita katika kuelezea masala ya sadaka. Si aya moja wala si aya mbili, aya zaidi ya 5 zinaongelea masala ya sadaka. Lakini pia wakati zikiongelea masala ya sadaka zinaonesha baadhi ya fawaid zinazotokana na sadaka ile. Kuna faida gani ukitoa sadaka? Baadhi ya ayati zikaashiria ukitoa sadaka utapata kitu fulani. Moja ya ayati, soma Suratul Insan kwenye kisa cha Ahlul Bait alayhimus salam, walipotoa sadaka, walipojiwa na maskini na fakiri, wakatoa sadaka. Angalia kilichokuja baada ya kutoa kwao sadaka, athari zipi walizipata? Walipata athari kubwa sana, walipata athari nyingi sana. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Katika faida walizipata ni jannatan wa harira, na faida nyingi ambazo zimeelezwa katika Suratul Insan. Lakini ukisoma Qur'ani ndani ya Surati Tauba aya 104, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anagusia nukta mbili katika aya hii. Nukta ya kwanza anaeleza kwamba alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu tauba an ibadi. Nukta ya kwanza kwamba enyi wanadamu, hamjafahamu kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba? Ukimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaomba toba, Mwenyezi Mungu nisamehe nilipokosea, nilikuwa na mwenendo fulani katika maisha yangu, nimeamua sasa hivi kurejea kwako wewe Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakupa bishara kwamba yakbalu tauba, anakubali toba yako. Lakini hapo hapo akatuambia kwamba wayakhudhu sadaqat, anachukua pia sadaka. Na baadhi ya istifadati katika aya hii ikasemwa kwamba pia ni vizuri wakati unaomba toba pia toa sadaka. Wakati unaomba toba, toa pia sadaka. Alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu tauba an ibadi wa ya'khudhu sadaqat. Toba yako ikubalike vizuri, pia toa sadaka. Na ndio maana baadhi ya riwayati zinatuambia kwamba sadaka unapoitoa kabla haijaenda kwenye mkono wa mlengwa, kwanza kabisa inaenda kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa mmoja wa maasumina akafanya istishhad na aya hii, wa ya'khudhu sadaqat, Mungu anakubali toba na anachukua sadaka. Kwa usihisi kwamba nikitoa sadaka manake imeenda hadran, imepotea. La, ujue kwanza kabisa kabla ya kumpa fulani minan nas, umempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kumsaidia fulani minan nas, ujue kwamba umempa Mwenyezi Mungu. Mungu ndo akapokea sadaka yako. Na Mungu akiipokea sadaka yako, kuna nini tena unakikosa? Mungu akipokea sadaka yako utakosa nini? Angalia baadhi ya ayat, Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, minal muttaqin. Kwa hiyo suala la kukubalika sadaka sio uhisi kwamba Mungu ana ihtiyaji, anahitaji sadaka yako. La, hii ni tafriji kwako, hii ni fadhili kwako, ni fadhila kwako wewe unayetoa. Mungu anakupa ubora, anakupa heshima, anakupa hadhi kwa sababu umetoa, si kwa sababu yeye anahitaji. Yakbalul wa yakbalu sadaqat wa ya'khudhu sadaqat, anachukua sadaka. Sasa angalia, baada ya kueleza kwamba anakubali toba na anachukua sadaka, aya ikasema wa anna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye huruma. Kwa hata unapotaka kufanya toba ili upate toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi kutoa sadaka. Toa sadaka, halafu muombe Mwenyezi Mungu toba yako. Mungu atafanyaje? Inna Allaha huwa tawwabu arrahim. Ukifanya hivyo utampata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba zako na ni mwingi wa kukuhurumia. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba in tubdu sadaqati fa ni'ma hi, ikiwa mtazidhihirisha sadaka zenu, ukatoa sadaka yako dhahira, kampatia mtu, Dhahiran watu wanaona, yeye anaona, anasema fa ni'ma hi, hilo ni zuri, ni jambo zuri. Lakini akatuonesha mfumo ambao ni bora zaidi katika kutoa sadaka. Akatuambia kwamba wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Lakini kama utatoa sadaka kwa kuificha, nampa mtu sadaka wengine hawafahamu, unatoa sadaka, wakati mwingine wanasema hata yaminuka, mkono wako wa kulia haujui mkono wa kushoto umetoa nini. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, ikiwa mtatoa sadaka kwa maficho, bila kuzibainisha, bila kuzianika, bila kuwaonesha watu, basi hili ni bora zaidi kwenu. Pamoja na kwamba ile in tubdu sadaqat unatoa kwa dhahiri inakubalika pia, lakini njia bora zaidi ni nini? Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Njia bora ni kutoa sadaka khufiyatan, unatoa sadaka kwa siri, unatoa sadaka bila watu kujua. Na ndo hapo ukisoma baadhi ya historia ya baadhi ya maimamu wetu kama alimamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamu alayhi, alikuwa akitoa sadaka, na pia imepokelewa kutoka kwa alimamu Ali kwamba wakitoa sadaka wakati mwingine usiku wanatoka wamebeba viroba mbalimbali, wanawapelekea masakini na mafukara. Na hata wakifika kule pia hawajulikani mpaka wanapofariki, ndo watu wanashangaa ule msaada uliokuwa unakuja umekatika, wanajua kwamba kumbe ni fulani alikuwa anatoa. Lakini tuna visa vya namna hiyo katika jamii zetu pia, jamii zetu za Kiislamu na za kiimani. Wapo baadhi ya watu ambao wanatoa pia kwa siri kwa kiasi hicho. Mmoja kati ya mu'minin nchini Irani, kinanukuliwa kisa kwamba aliweka bucha kwa ajili ya nyama, akawaambia wauzaji kwamba wapatieni watu nyama bure, lakini wale watu wakienda kumwomba yeye anasema sina, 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 kila siku sina. Watu wakawa wakimchukia bwana yule, huyo asaidia na uwezo lakini hasaidii. Kumbe ametoa nini? Kuna bucha kule kila siku linahudumia watu. Alipofariki msaada ule unakatika, watu wanaenda buchani, wanaambiwa la, alikuwa anatoa sasa hivi hayupo. Wanakuja kugundua aliyekuwa anatoa hizo nyama za buchani kwa ajili yao alikuwa ni yule yule aliyekuwa akimtuhumu kwamba huyo hatoi, ni bakhili, ni mtu mbaya. Sadaka sirra, anaitoa kwa siri, na akatahamali maudhi yote aliyopatiwa. Wakimuita ni bakhili, hasaidii watu, akatahamali. Kwa nini? Anajua kwamba anafanya lillah, anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Qur'ani imetuonesha mfumo mzuri wa kutoa sadaka. Toweni dhahiran, lakini mfumo mzuri zaidi toweni sirran, tutoe kwa siri. Halafu katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha moja ya faida za kutoa sadaka kwa wale watu wa lugha. Anasema intubdu sadaqat fa ni'ma hiya. Hii ni jawabu ya kwanza, lakini jawabu ya pili wakasema wayukaffir ankum min sayyiatikum.
Kwa hiyo kwanza anasema ni jambo zuri kutoa sadaka, ni jambo zuri. Lakini katika jambo lingine, pamoja na kwamba ni zuri, akasema wayukaffir ankum min sayiatikum, Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Kwa kule tuliona katika aya ya kwanza kwamba Mungu ukitoa sadaka Mungu anakubali toba yako. Katika aya hii ya pili tunaona katika faida za kutoa sadaka Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako, wayukaffir ankum min sayiatikum. Halafu aya inamalizikia wallahu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa yale mnayoyafanya. Sasa hapa baadhi ya mufassirin wakasema kwamba inawezekana mtu akatoa sadaka si lillahi, sio kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, akatoa riaa annas, ili aonekane kwamba anatoa sana, ili asifike kwamba ni mkarimu sana. Sasa Qur'ani inatunabahisha kwamba kwa yule anayefikiria hivyo, anayetoa sadaka kwa lengo hili, asifikiri kwamba Mwenyezi Mungu hafahamu. La, Mungu anafahamu. Kama utatoa sadaka kwa lengo la riaa annas, kujionesha na kutaka sifa, Mwenyezi Mungu anakuona, anafahamu mnayoyatenda. Lakini kama utatoa pia lillah, ukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu bima taamaluna khabir, Mungu pia anafahamu. Toa sadaka kwa nia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunaambiwa katika mafunzo ya dini yetu tukufu kwamba ibadati zote, jambo lote la kiibada ambalo lam yuqsad fihi wajhu Allah fa huwa mardudun, jambo lolote la kiibada unalifanya kama haujamkusudia Mwenyezi Mungu, haujakusudia kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, hakuna ikhlasi katika jambo hilo, basi ufahamu jambo hilo linarudishwa kwako, halitakusaidia wala halina faida yote. Ni lazima iwe khalisatan liwajhihi alkarim, iwe qurbatan lillahi ta'ala, unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi pia mafunzo katika dini yetu tukufu tukaambiwa kwamba unapotaka kutoa sadaka, basi nuia matatizo yako ambayo uko nayo, weka qurbatan lillahi ta'ala, lakini mwambie Mwenyezi Mungu, natoa sadaka hii, nina changamoto moja, mbili, tatu, naomba nitatulie. Nuia, kama tutakavyoona katika riwayat, sadaka zinateremsha riziki. Sadaka ni sababu ya kupata shifa. Kwa hiyo nuia chochote ulichokuwa nacho katika matatizo, mueleze Mwenyezi Mungu, alafu toa sadaka yako. Aya nyingine ambayo inatuonesha pia sadaka ni kitu cha muhimu kiasi gani, Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba yamhaqullahu riba, halafu akatuambia wayurbi sadaqat. Yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu haitilii baraka riba. Riba haina baraka. Kifanya muamalati rabawia hauwezi kupata baraka katika mali yako, haupati baraka. Angalia mali za riba leo zimekuwa ni sababu ya damari la alam katika sehemu nyingi sana. Mali za riba sababu ya kupotea, sababu ya kuangamia sehemu nyingi sana katika ulimwengu. Riba sasa hazina baraka. Mali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuwa Waislamu, kwa ajili ya kuwa wanadamu, hazina sadaka, hazina baraka. Halafu Mungu akatuambia chenye baraka ni nini?
Akasema wayurbi sadaqat, sadaka ndo zinakuwa na baraka, sadaka ndo zinadumu, sadaka ndio zenye faida, na faida za sadaka ni duniani na kesho akhira. Ndio maana katika anwani tukasema kwamba as-sadaqatu wa atharuha ruhiyya wal madiyya, sadaka na athari zake za kiroho na za kimada, athari za kiuchamungu za sadaka na athari za kiuchumi za sadaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika sadaka anazitilia baraka, anazikuza. Yunmi sadaqat, anazikuza, anaziendeleza, zinakuwa na baraka. Ndio maana unaweza kuta kitu kidogo sana ulichokitoa ambacho kinasifika na khalisatan liwajhi llah, kilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikakupa baraka nyingi sana katika maisha yako. Wakati mwingine unaweza ukaangalia hata maisha ya kawaida kabisa, unaweza kukuta mtu uchumi anaomiliki ni mkubwa sana, lakini hafaidiki na uchumi ule, hakuna athari nzuri katika uchumi ule. Kila siku ni mtu wa matatizo, majanga, hili lile, kila siku ni hivyo, wala hafurahiki ule utajiri. Halafu utakuja utamkuta mtu wa kawaida kabisa, kipato chake kidogo, lakini ana furaha katika maisha yake si ya kifani, ana furaha, maisha yana baraka. Na wakati mwingine hata maisha mazuri sio kuwa na uchumi mkubwa sana, la, maisha mazuri ni baraka. Ukiwa na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa na maisha mazuri sana. Ukiangalia mwanadamu kwa siku unahitaji nini? Unahitaji milioni uishi? Mahitaji yako wewe kama unahitaji milioni? La, nahitaji kitu kidogo sana. Nahitaji ugali labda wa mboga fulani, wali wa mboga fulani, pilau ya mboga fulani, nahitaji kinywaji fulani. Zote zote ukiangalia 20,000 30,000 imeisha. Na kuna wale ambao la, yeye ni klasi fulani, anataka chakula chake kiwe sehemu fulani, lakini mwisho wa siku nyote mmeshiba, kile ambacho ilikuwa ni njaa imeondoka, sio? Imeondoka. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba yamhaqullahu riba, Mwenyezi Mungu haibariki riba, haipendi riba, hawezi kuongeza chochote katika riba, lakini wayurbi sadaqat, katika sadaka Mwenyezi Mungu anakuongezea, anakupa baraka katika sadaka. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Sasa aya hizi ukizisoma utaona zote zinaashiria masala nzima ya sadaka na umuhimu wake, lakini aya moja ikatueleza kwamba jamii ya Kiislamu, jamii ya wanadamu, kuna watu ambao wanakuwa na tabakati fulani za maisha na kuna watu wanakuwa na tabaka zingine katika maisha. Kuna watu maisha yao ni mazuri na kuna wengine maisha yao si mazuri. Kuna tabakati mbalimbali katika maisha ya kijamii. Sasa Qur'ani ikataka kutuonesha kwamba ili pawepo na al-adalatul ijtimaiya, uadilifu wa kijamii, inabidi hizi tabakati zinazojiweza wawasaidia hao wasiojiweza. Mwenyezi Mungu akatueleza kwamba, akasema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha Walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil farida min Allah wallahu alimun hakim. Aya hii baadhi ya maulama wamesema kwamba inajikita katika masala nzima ya zakati, zaka ambayo ni ya wajibu, na ndio maana Mwenyezi Mungu mwisho anasema faridatun min Allah wallahu alimun hakim. Sema ni sadaka, ni zaka. Ni kweli ni zaka, lakini pia katika hiyo zaka matumizi ya zaka na matumizi ya sadaka bado ni kitu kimoja. Ndo hapo Mwenyezi Mungu akatuonesha kwamba sadaka, zaka inabidi muwape kwanza alfuqara, mafakiri, wapewe maskini, kama tunavyoelezwa katika fiqhi kwamba alfaqiru aswa halan min almiskin, fakiri hali yake ni mbaya zaidi kuliko nani? Kuliko maskini. Na hata ukiangalia utaratibu wa aya unavyoanza, lilfuqara wal masakin, mafakiri wapewa maskini, halafu wapewa nani? Walamilina alaiha, wale wanaokusanya hizo sadaka, wanaofanya kazi ya kuzikusanya, kuzihifadhi, kuzihesabu, kujua kwamba nani apewe, nani asipewe, iwe vipi, tufanye kipi ambacho ni bora zaidi. Hawa pia wana nini? Wanastahiki kupewa ile sadaka. Halafu walmuallafat qulubuhum, wale watu ambao wanataka kukuzwa katika masala ya dini, watu wapya katika dini, nabidi wasaidiwe ili kukuza imani zao katika dini. Kama tunavyofahamu, kuna baadhi ya watu akiacha dini fulani akaingia kwenye dini ya Kiislamu, akiacha madhhabu fulani akaingia katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam, basi ndugu zake wote wanamtenga. Tunafahamu katika jamii yametokea sana. Mwenyezi Mungu kava nafasi hii akasema walmuallafati qulubuhum, watu wa namna hii wanahitaji kusaidiwa. Lakini akasema wa fi riqab, kuwakomboa watumwa, watumwa ambao wanaishi maisha magumu, maisha mabaya. Hizi sadaka zitumike kuwakomboa wale watumwa. Halafu akasema walgharimin, wenye madeni. Halafu akasema wa fi sabilillah, pia zitolewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitolewe kwa ajili ya kujenga masajid, zitolewe kwa ajili ya kujenga mustashfayat, mahospitali, zitolewe kwa ajili ya kuchimba visima, zitolewe kwa ajili ya kununua dawa, zitolewe kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa Kiislamu. Sadaka wabni sabil, lakini pia zitolewe kwa wale ambao wapo katika mazingira ya kuifahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiangalia aya hii kwa haraka haraka unaona kwamba inagawa jamii baada ya kuwatoa aghnia, athriya, watu wenye uwezo imewatoa. Halafu ikasema nyie wenye uwezo ni lazima muangalie hao watu wenye hizi changamoto. Na ukiangalia jamii ukishamsaidia maskini, ukamsaidia fakiri, ukamsaidia ibn sabil, ukamsaidia algharim, ukamsaidia fi riqab, ukasaidia haya magrupu yote, lazima aladalatu alijtimaiya itatokea, uadilifu wa kijamii utapatikana. Na hata baadhi ya ayati zinatuambia kwamba walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, lisaili wal mahrum, kuna haki maalumu katika mali zao ambazo zinatolewa kwa ajili ya waombaji na wenye Wale ambao wamenyimwa, ambao hawana uwezo, hawana chochote. Kwa angalia hekima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueneza uadilifu wa kijamii, kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu na jamii ya waumini inaishi halat al-istiqrar, inaishi hali ya utulivu, hali ya kujitosheleza. Ikatuambia kwamba wapo aghania, wapo athria wenye uwezo mkubwa, halafu wako wengine ambao hawajiwezi, maskini hajiwezi, fakiri hajiwezi, anayedaiwa hajiwezi, fulani hajiwezi. Ni jukumu lenu nyie wenye navyo kuwasaidia hawa watu ili kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu na jamii ya waumini inaishi hali nzuri na hali ya amani. Lakini moja ya faida za sadaka kama inavyotueleza Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Anasema chukua min amwalihim, tasio zote, sehemu tu ya mali zao chukua. Kwa nini? Akasema kwamba tutahiruhum wa tuzakihim biha, ambazo kazi ya hizo sadaka unazozichukua kutoka katika mali zao, kutoka sehemu ndogo ya mali zao, kazi za mali hiyo itakuwa ni kuwataharisha, kuwatakasa, tahara ya nifaq, tahara ya maasi, tahara ya madhambi. Mungu ukitoa sadaka anakutaharisha. At-tahara al-maanawiya anakutaharisha, moyoni mwako unakuwa msafi, hauna madhambi, anakutaharisha na kila aina ya maovu. Halafu watuzakihim biha, lakini pia uwatakase kutokana na hizo sadaka zao. Sasa unaona, moja ya faida za zaka ni taharatul qalb, ni tazkiyatun nafs. Pata tahara ya moyo wako, usafi wa moyo, lakini pia unapata tazkia ya nafsi. Akbar mu'dhal allati naishuha, katika changamoto kubwa ambayo tunaiishi sisi kama wanadamu ni nini? Ni masala ya adami taharati qulubina. Nyoyo zetu si safi, nyoyo zetu zina changamoto, nyoyo zetu zina matatizo. Mwanadamu ni mwingi wa kukosea, mwanadamu ni mwingi wa kufanya madhambi. Sasa tiba ya hiyo, moja ya tiba za madhambi na taharatul qalb, anasema ni sadaka. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sasa hizi ni baadhi ya ayati zinazoongelea sadaka ndani ya Qur'ani tukufu. Angalia riwayati za masumina zinazoongelea sadaka na uone faida kubwa za sadaka. Moja ya riwayat tunaambiwa kwamba dawu mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Allahu akbar. Kumbe pia mgonjwa tunaweza kumtibu kwa kutoa sadaka. Na ndugu zangu, haya maneno ni maneno matakatifu. Qur'ani maneno matakatifu ya Mungu, hayana shaka, la raiba fihi, hayana shaka aina yote. Riwayati za maasumina ni maneno matakatifu yanatoka katika vinywa ambavyo la yantiquna anil hawa, hawatamki kwa matamanio. Sheikh, wanaposema kwamba dawu mardakum bisadaka, ni kweli, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Irham mautakum bisadaka, wahurumieni maiti wenu kwa kuwatolea sadaka. Moja ya riwayat ambazo mara kadhaa tunaieleza, Tunaambiwa kwamba arwahil amwat, roho za maiti wetu inapofika siku ya Ijumaa huwa zinateremka mpaka zinafika katika mbingu ya kwanza, halafu wanakuwa muhaja lidurihim, wakiwa sawasawa kabisa wamezielekea nyumba zao walipokuwa wanaishi, halafu wakiwasemesha wale watu ambao wapo katika zile nyumba, wakiwaambia irhamuna walau bisadakati, zikiwaambia jamani, tuhurumieni hata kwa kutolea sadaka kidogo. Na wengine wakasema kwamba kutoa sadaka katika kile tulichokiacha sisi tumechuma, tumefanya kazi kubwa, tukahakikisha kwamba tuna uchumi mzuri, lakini ukishaondoka katika ulimwengu huu vyote vinakuwa ni hakul lilwaratha, yote ni haki ya warithi. Unafikia kwa huko, inafikia sehemu na waomba watoe katika vitu ambavyo wewe ulivitolea jasho. Irhamuna walau bisadaka, tuhurumieni hata angalau kutoa sadaka. Sadaka ukitoa inakuwa ni sababu ya kupata rahma maiti wetu. Kwa tuwatolee sadaka sana marehemu wetu. Lakini angalia riwayati zingine, tunaambiwa kwamba katika riwayati istanzilu rizqa bisadaka, ombeni riziki kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoa sadaka. Ukitaka kupata riziki nyingi, toa sadaka. Si tumeambiwa na Qur'ani kwamba wayurbi sadaqati, sio yurbi sadaqati. Kwa hiyo unapotoa sadaka ujue kabisa unaongeza baraka, unaongeza riziki katika nyumba yako. Na Mungu hataki utoe chote. Wala tabsut yadaka kullal basti fataquda maluman mahdhura, usitoe kila kitu, kwambia toa kwa kiasi fulani. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unukik, usio bakhili, hautoi kabisa, mkono wako ni mkono wa birika, hautoi. Lakini pia katika masala ya sadaka sio lazima mwenye nacho sana ndo atoe, la, hata ukiwa na kidogo pia katika kile kile kidogo toa kwa kiwango chako. Unao 500 unaweza ukatoa shilingi 50. Unao debe moja unaweza ukatoa kilo moja. Yule mwenye gunia 10 anaweza akatoa gunia moja. Yule mwenye mamilioni ya pesa anaweza akatoa milioni, sio? Kwa kila mtu bihasabi kadarihi, kwa kiwango chako toa. Lakini usidhani kwamba mimi na 500 kwa hiyo sitakiwi kabisa kutoa sadaka. La, ni mafhumun khati, mafhumu sio sahihi. Kila mtu anatakiwa atoe. Kwani hizi faida hutaki? Istanzilu rizqa bisadaqa hutaki? Dawu mardakum bisadaqa hautaki? Hautaki watibu ndugu zako kwa kutoa sadaka hautaki? Hautaki kushushiwa riziki na Mwenyezi Mungu hautaki? Kama unatoa, kama unataka toa sadaka. Halafu riwayati zingine zikatuambia bakiru bisadaqa fa innal balaa la yatakhattaha. Allahu akbar. Riwaya inasema fanyeni haraka kutoa sadaka. Bakiru bisadaqa, fanyeni haraka kutoa sadaka. Kwa nini? Anasema fa innal balaa la yatakhattaha, kwa sababu hakuna balaa inaweza kuishinda sadaka, haipo hiyo balaa. Kwa ukitoa sadaka ujue kabisa mabalaa yote yanakuepuka, unaepushiwa balaa zote kwa sababu ya kutoa sadaka. Ma nakasa malun min sadaka, mali haiwezi kupungua kwa kutoa sadaka. Hakuna mtu ambaye atapungukiwa eti kwa sababu ametoa sadaka, hakuna. Mungu akashahidi katika Qur'ani, wa yurbi sadaqat, toa sadaka, Mungu anabariki mali zako. Sasa itapungua vipi? Haiwezekani ikapungua. Kwa hiyo ma nakasa malun min sadaqatin, Mali unaitoa sadaka haiwezi kupungua, bali siku zote itaongezeka. Istanzilu rizqa bisadaka. As-sadaqa dawaun munjih, sadaka ni dawa ambayo iliyofaulu, ni tiba ambayo ya uhakika, ni tiba ya ukweli ambayo haikosei. Katika faida za sadaka, ukiangalia ni kwa nini ndani ya jamii wakawepo watu ambao wanajiweza na wengine hawajiwezi, na hata katika hao wasiojiweza wapo ambao hawajiwezi zaidi. Kuna mtu ambaye inawezekana chakula chake cha mchana hajui atakula nini, na kuna mwingine leo anajua atakula nini, kesho hajui atakula nini, na kuna mwingine anajua mwaka huu nitakula nini, mwakani sijui nitakula nini. Na kuna watu ambao maisha yake yote ni madhumuna, yeye anajua kabisa umri wangu wote nitakula, nitalala, nitafanya kila kitu, mali ninazo, madhumuna. Ndio naambia kwamba kuna mtu ni tajiri, mali zake atakula yeye, atakufa, watakuja watoto watakula, watakufa, watakuja wajukuu watakula na watakufa, na bado mali zipo. Katika hisabati zetu za kawaida, katika hesabu za Mwenyezi Mungu ni kitu kingine, kitu kingine. Inawezekana wewe ambao nadhani kwamba mi maisha yangu yote ni madhmuna, bilahdhati alain, ikatokea mushkila, haditha, hauna chochote. Tuna mifano mingi katika jamii. Tuna mifano mingi katika jamii. Mtu alikuwa na maisha ya hali ya juu sana, matumizi yake kwa siku milioni 3, milioni 5, kitu cha kawaida, lakini nafikia sehemu anakuwa anaomba hata 500. Kwa katika mahesabu yetu sisi ya kawaida ya kibinadamu tunasema kwamba huyu mashaallah maisha yake ni madhumuni, lakini hisabati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muda wote linaweza likatokea lolote, chochote kinaweza kutokea. Sasa kwa nini kuna hali ya namna hii? Kwa nini Mwenyezi Mungu asitupatie sote tukawa katika hali moja? Angalia Qur'ani tukufu inavyojibu swali hili kwa ufasaha. Inatuambia kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Hii ni moja sababu kwamba haiwezekani watu wote wakawa katika mustawa mmoja, kwa sababu baadhi ya wanadamu kunyimwa kwao ni kheri kuliko kupewa. Angepewa, kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Akina Firaun, akina Haman, akina Namrud, akina nani, utaona kwamba moja ya sababu za viburi vyao ilikuwa ni kwa kile walichopewa. Moja ya sababu za ukafiri wao ni kwa sababu ya kile walichopewa. Ngine wakafikia wakatuka mipaka, sema ya Hamanu ibn li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa, sema nijengee likitu lirefu angalau nikamchungulie Mungu wa Musa. Mali alizokuwa nazo, kiburi cha mali. Kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna. Kwa ni lazima kuwe na tabakati. Wakati mwingine unacho mshukuru Mungu, hauna pia mshukuru Mungu, kwa sababu haujui ungepewa ungekuwa nani. Wala usimhusudu aliyokuwa nacho, haujui pia yeye ana mitihani gani kutokana na kila alichopewa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba walau basata Allahu rizqa liibadi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadari ma yasha Innahu biibadihi khabirun basirun. Mungu anaeleza kwamba kwa nini watu wote si sawa, kwa nini hatujawapa watu wote riziki sawa. Anatuambia kwamba walau basata Allahu rizqa liibadi labaghaw fil ard, lau kama Mungu angewapa waja wake wote mali, kila mtu anazo, nasema kungekuwa na ufisadi wa hali ya juu katika ardhi. Ufisadi wa hali ya juu. Leo tunashuhudia matatizo ambayo yanatokea katika jamii. Ukiwa na mushkila wewe ambaye hauna, ukawa na tatizo na mwenye nacho, kuna haki inatendeka? La. Unapeleka swala lako sehemu, hauna kitu, wala wanataka chochote. Unafika unaenda na makaratasi na hivi na vile na vile na vile, mwisho wa siku haupati haki yako. La baghau fil ardh, wangefanya uharibifu katika ardhi. Sasa huyo anazo, huyo anazo, yule anazo, yule anazo, hata ile kuhitajiana katika jamii isingekuwepo, isingekuwepo, tungeishi maisha gani? Sasa Mungu akatengeneza hizo tabakati katika jamii, pakawa na hizo tabakati, lakini akafanya istidraki kwamba ili muishi maisha mazuri katika hizo tabakati, basi wenye nazo wawapatie wasiokuwa nazo. Innama sadaqatu lilfuqara wal masakini, mpaka mwisho wa aya. Kwa kumalizia, ukiangalia nyakati nzuri za kutoa sadaka, nyakati nzuri taban, nyakati zote ni nzuri, unaweza ukatoa sadaka, lakini zipo nyakati ambazo ni hasa zimetiliwa mkazo na ujira wake unakuwa mkubwa zaidi. Moja ya nyakati ni kwamba kabla taam, Al-Imamu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa akimuhusia mwanao Al-Imamu Al-Hasan, anamwambia kwamba hakikisha kabla haujala umetoa sadaka. Unataka kula chakula chako, toa sadaka. Ni wakati mzuri sana. Lakini pia mwanzo wa asubuhi na mwanzo wa usiku. Asubuhi umeamka, unataka kuanza harakati zako za utafutaji na nini, toa sadaka. Kwa sababu katika riwayati tunaambiwa kwamba sadaka inayotolewa asubuhi inazuia mabalaa yote ya mchana, na sadaka inayotolewa usiku inazuia mabalaa yote ya usiku. Lakini pia siku ya Ijumaa, siku kama ya leo, kutokana na fadhila za siku ya Ijumaa na ubora wa siku ya Ijumaa. Lakini pia unapotaka kusafiri ni vizuri ukatoa sadaka ili Mungu aibariki safari yako. Na unapotaka kufuturu pia umefunga, sawa ni mwezi wa Ramadhani au nje ya Ramadhani, unataka kufuturu, kabla ya kufuturu toa sadaka. Hizi zote ni nyakati nzuri na muhimu za kutoa sadaka. Lakini pia wakati mwingine wowote una shida, una changamoto, una nini, una kile, una kile, basi toa sadaka, kwa sababu sadaka yastanzilu rizq, sadaka zinashusha, zinateremsha riziki. Sadaka zina tutfi ghadab ar-rabb, zinafuta na kuzima hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.